Jeshi tusikie, kama huendi
Wetu na Mungu wetu, tunajitwika miguuni pako. Tunashukuru kwa sababu ya kutupa nafasi ya kuja kuweka upya agano na wewe. Tunafurahi kwa sababu watu wengi wanakuja na shukurani, watu wengi wanakuja na mambo mengi ambayo wamekubaliana kama familia na wao wenyewe binafsi. Watu wengi wamekuona ukitenda katika maisha yao, na wengine wanakuja kuingia kwa agano kwa sababu wanakutumainia kufanya mambo. Na katika mambo hayo yote tunaomba ukapate kutamalaki katika jina la Yesu Kristo. Basi tembea nasi kuanzia mwanzo na usaidie mioyo yetu na hata fikra zetu kuingia katika agano hili, tukijua kwamba tunaingia pamoja na Mungu ambaye ni mwaminifu na Mungu ambaye akisema neno hakika anatenda. Tusaidie pia nasi kuwa watu ambao watakaoweka nadhiri ambazo tutachukua kwa utukufu wa jina lako. Na tunaomba tusaidie kufanya hayo kwa sababu unatupenda, na ni letu la imani ombi katika Kristo Yesu aliye Bwana na Mkombozi. Amen. Praise the Lord. Naitwa Hezron Thumbi, nimeokoka, Kristo yu hai ndani ya moyo wangu. Amen. Na nina furaha kuwa pamoja nanyi tukimtukuza Bwana. So tunashukuru siku ya leo kwa sababu ya masomo ambayo tumesomewa. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 31 mpaka 40, na somo la pili kutoka kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura yake ni ya 11 mstari wa 25 mpaka 30. Na tunashukuru Bwana ya kwamba ametupatia nafasi ya kuja mbele zake ili kufikiria mambo ya kuweka agano ama kufanya upya agano na Mungu. Na nataka kusema kwamba ni kwa nini huwa tunasema kwamba ni kufanya upya agano. Kwa nini hatusemi ni kuweka agano pamoja na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu jambo la kwanza ni kwamba yule Mungu ambaye tunakuja mbele zake, wale tulikuwa nao hapa tulikuwa tunaambiwa ni Mungu ambaye anaweka, he is a covenant making God. Bwana Yesu asifiwe. But he is also a covenant keeping God. Hallelujah. Na wakati ambapo Bwana, I'm explaining the reason for covenant renewal as opposed to we are not coming to make a covenant, a new covenant. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu kwa baada ya muda kwa kuweka agano, kwa muda akaweka agano pamoja na Adamu, we call it the Adamic covenant. Ikabidi awe na agano lingine tena na mtu ambaye alikuwa anaitwa Noah, the Noahic covenant. Ikabidi awe na agano na Abrahamu, the Abrahamic covenant. Ikabidi awe na agano pia na Musa, the Mosaic covenant. Ikabidi awe na agano na Haruni, the priestly covenant. Ikabidi awe na agano pia na Daudi, the Davidic covenant. Na finally kukaja kuwa na the new covenant. Praise the Lord. And the reason why we talk about covenant renewal ama kufanya upya agano ni kwa sababu hakuna agano lingine litafanyika. Hallelujah. Kile ambacho tutafanya ni kufanya upya lile agano ambalo lilifanywa na likawa ndilo agano la mwisho. Praise the Lord. Na Mungu mwenyewe akaapa katika kitabu mahali ambapo tumesomewa katika kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 31 mpaka 40, Bwana amesema wakati unakuja nitafanya agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanadamu. Na agano hilo halitakuwa kama agano zingine. Hili nitahakikisha kwamba limeandikwa katika fikra zao na katika roho zao. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliokuwa kini tukisomewa mistari ya hapo chini, alisema kwamba hilo agano halitaondolewa. Kwa sababu baada ya agano hilo Israeli na wale wote ambao ni partakers of the Abrahamic covenant, wale watu ambao wamefanyika wana wa Mungu kwa imani, agano hilo jipya halitaondoka mpaka wakati ambapo mbingu zinaweza kupimwa na mpaka wakati ambapo misingi ya ulimwengu inaweza kugunduliwa. Amen. Praise the Lord. Kwa hivyo sisi tuko in the era of the new covenant, agano jipya. Sasa nataka mniambie, mbingu zimepimwa ni za kilo ngapi? Zimepimwa ni za kilo ngapi mbingu? Misingi ya ulimwengu ya dunia imegunduliwa? Haijagunduliwa, na mbingu hazijapimwa. Basi Bwana anasema mpaka wakati huo agano hili litakuwa liko linafanya kazi katika maisha ya watu ambao wanaitwa ni wana wa Israeli ama wale ambao wamefanyika taifa teule. Praise the Lord. And I want to demonstrate kwa kifupi sana ya kwamba Bwana katika agano jipya aliweza kushika agano zingine zote akazifanya agano moja. Praise the Lord. Ya kwamba kila kitu ambacho kilikuwa kinapatikana katika kila mojawapo wa agano za zamani zote kimefanywa upya katika the new covenant. Praise the Lord. Na tunaona kwamba wakati ambapo Adam Mungu anaingia katika ahadi na Mungu. Praise the Lord. The Adamic covenant. Then tunakuja kwa the Noahic covenant. Praise the Lord. Ni agano la baraka. Praise the Lord. Tunakuja katika agano la Abrahamu. Ni agano la neema. A covenant of election by grace. Ni kuchaguliwa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Na tunakuja tunaona agano la mtu ambaye anaitwa the Mosaic covenant. Tunaona nalo hilo ni agano la sheria. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo sheria Bwana anawafanya wana wa Israeli watu wake, na watakuwa pamoja naye kwa kufuatia sheria fulani ili wafanyike watu wake. Praise the Lord. Na tunaona pia akiendelea na kufanya agano pamoja na Haruni, it's a priestly covenant. Na wakati huu anawapatia wana wa Haruni ama ukoo wa Haruni wa makuhani, ukuhani wa kudumu, ukuhani wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Perpetual priesthood. Praise the Lord. Na tunakuja tunaona kwamba pia anafanya agano na Daudi, the Davidic covenant. The Davidic covenant in 2 Samuel pia ni agano la baraka. Hallelujah. Is a covenant of blessing. Na tunakuja tunaona pia finally now the new covenant. And in the new covenant kila kitu kiko. Praise the Lord. Ni agano la kuchaguliwa kwa neema. Hallelujah. Ni agano la baraka. Amen. Ni agano la ukuhani. Kwa sababu alipokuja Yesu, wale watu ambao hawakuwa na jina wakapewa jina ambalo ni kuu kuliko majina yote duniani na ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao walikuwa mbali, kama jinsi ambavyo Abrahamu alikuwa mbali na alikuwa ni mwana wa kuhani wa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Akafanyika na akaambiwa, toka kwa watu wenu, toka kwa nchi yako na uende mahali nitakapokuonyesha. So he was elected by grace, not because of righteousness. In the same way, kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, pia sisi nasi wale ambao hatukuwa kitu tumefanyika kitu. Praise the Lord. Wale ambao tumepotelea, tulikuwa tumepotelea katika giza na katika dhambi, Bwana grace yake ama neema yake itakatulocate na ikatutoa mahali tulipokuwa, ikatuingiza katika agano ambalo ni agano la milele. Hallelujah. Praise the Lord. Agano la Daudi lilikuwa ni agano la baraka, na kwa sababu wale wote ambao wamefanyika wana wa Mungu wana baraka ya kuwa wafuasi wake hapa ulimwenguni, na wana baraka ya kwamba wamewekewa uzima wa milele, ya kwamba yale mambo ambayo wanataka watareceive a hundredfold hapa ulimwenguni, na kisha pia pamoja na hiyo uzima wa milele. Praise the Lord. Basi hili agano katika Yesu Kristo, ni kwa nini tunafanya kufanya upya agano? Jambo moja ambalo nimenikumbusha na wakati nilikuwa ninakaa hapa na Roho akanena na moyo wangu ni kwamba katika kitabu cha Yeremia ni Mungu mwenyewe anasema kwamba nitafanya agano na watu wangu. Why is that statement so? Kwa sababu kila wakati Mungu alipofanya agano na wanadamu, wanadamu ndio waliasi na wakatoka kwa agano. Because God is a covenant keeping God. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu ni kweli wanaingia katika agano na Mungu, lakini wanadamu wanatoka kwa agano. So Mungu akafanya njia ambayo kutakuwa na agano ambalo kulieka haitakuwa ni kazi ya mwanadamu, itakuwa ni kazi ya Mungu mwenyewe. Praise the Lord. Na maandiko yanasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, baada ya kuona kwamba yale mambo mengine hayafaulu, yale mambo mengine ni kama yanafika mahali yanakoma, akasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliufanya ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo afe msalabani kwa sababu ya dhambi ya ulimwengu, ili yeyote atakayemwamini asifanye nini? Asipotee, lakini awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. So that the promise is sure and it is everlasting. Praise the Lord. Basi Bwana anasema kwamba kila wakati yeye ndiye anakaa akikumbusha, kwa sababu ya kumpenda mwanadamu, anakaa akitukumbusha ya kwamba sisi ni wana wake, sisi alituchagua. It was a gift to have Jesus Christ die for our sins. Amen. Yaani ilikuwa ni thawabu sisi kumpata Yesu Kristo ama kupewa Yesu Kristo afe msalabani kwa sababu yetu. And the reason why ya kwamba covenant keeping is God's business ni kwa sababu mwanadamu na udhaifu wake hawezi kuaminika katika mambo ya kuweka agano. Praise the Lord. Na ni kwa sababu ya mambo kadhaa ambayo ninataka kushiriki, this covenant renewal message.
Siku ya leo nikaamua, nikahimizika kwa ndani ya roho ya kwamba nishiriki ni kwa nini tufanye upya agano. Na mojawapo ya sababu ambayo inafanya tufanye agano ni kwa sababu ya confirming our faith in the mercy and grace of the covenant. Ni kutia na kuhimiza imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuhimiza imani yetu katika neema na huruma ambazo zinatokana na agano lililowekwa kwa agano jipya ambalo liko katika kuja, kuteseka, kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wakati tunafanya covenant renewal, kile kitu ambacho tunafanya kusimama kufanya, kile kitu ambacho kinakuwa himizo kubwa ni kwamba tunatambua, praise the Lord, imani yetu na imani katika neema na huruma ambazo ziko kwa agano. Amen. Praise the Lord. Wakati tunasema kuna huruma na kuna neema, tunasema nini? That it is not something that we deserve. Hallelujah. In fact, ukiangalia maisha yetu, si kwa sababu mahali ambapo tumesimama ni mahali ambapo sisi tumefanyia kazi. The reason why we are alive today, the reason why we are blessed today, the reason why our children wako shuleni leo, the reason why my husband is good, my wife is good, si kama yule mwingine. The reason why mimi kazi yangu inaendelea wakati ambapo watu walipoteza kazi zao. The reason why biashara yangu inaendelea kunawiri, inatoka kiwango kimoja ikienda kingine. It has nothing to do with, maybe unaweza kufikiria ni kwamba una kitu kinaitwa business acumen. Labda ni kusema kwamba unasema wewe una zile attributes ambazo zinafanya mtu akae kwa kazi. But I tell you, we have good business people whose businesses are failing day in, day out. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tuna watu ambao wamesoma, wanajaribu kugonga mlango baada ya mwingine na hawapati kazi. Watoto wako, in fact they were average, but they are comfortably in good jobs. It has nothing to do with them. It has everything to do with the grace and mercies of God. Hallelujah. So wakati tunakuja, the affirmation is, kile kitu ambacho tunakuja kusimama na kuhimiza ni kwamba si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu, si kwa sababu ya sisi ni nani, ni kwa sababu ya wewe ni nani katika maisha yetu. Your mercies and your grace. Praise the Lord. Jambo la pili ambalo tunakuja kufanya wakati ambao tunakuja kufanya covenant renewal ni kwamba tunakuja kushuhudia furaha, amani iliyo ndani ya roho zetu. Praise the Lord. Kushuhudia furaha na amani iliyo katika roho zetu. Hallelujah. Kwa sababu ya Yesu Kristo. Amen. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Yesu Kristo. That continually we look at the year 2021. Tumeitembea, now here we are. Praise the Lord. Kuna mawimbi, kuna miinuko, kuna changamoto katika maisha ziko, lakini nini niko tuna amani ndani ya mioyo yetu. Kwa sababu gani? Because of Jesus Christ. Tunajua kwamba akiwa pamoja nasi, akiwa upande wetu, ni nani huyo atakayekuwa kinyume na sisi? Hallelujah. Praise the Lord kanisa. Tunakuja kusema nini? Ya kwamba saa zingine we are here now as a church. Tunajua kwamba our friend George is in hospital, but we have the confidence ya kwamba tukiomba he is going to get well. He is going to come back and be with us. Praise the Lord. Si kwa sababu watu hawapitii njia kama hiyo na kunakuwa kunaharibika, lakini tuna amani ndani ya mioyo yetu kwa sababu tunajua kwamba Bwana wetu ni Bwana mwenye nguvu na uweza, na hiyo inapatia mioyo yetu furaha na amani. Amen. Praise the Lord. As we come to renew our covenant, tunafanya hivyo kwa sababu tunafanya kufanya kitu kingine, kwa sababu tunakumbuka kwamba sisi ni wanadamu. Amen. And that our hearts are weak. Roho zetu ni dhaifu. In the book of Ezekiel chapter 16 and verse 30. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Anasema kwamba roho zetu ni hafifu na zinapotoka kwa urahisi. Amen. So that watu ambao wanaoperate na neema ya Bwana kuna uwezo wa kujisahau. Praise the Lord. Wanajisahau na wanafika mahali hata wakati wanapitia changamoto za maisha, saa zingine wanasahau kwamba wana yule ambaye alikufa, alipeana maisha, uhai wake kwa sababu yao. They don't know where their strength comes from. Hallelujah. Wale ambao walikuwa wanasema kwamba I can do all things through Christ who strengthens me, roho zao zinajisahau because they are weak and they wander away. Saa zingine tunajikuta kwamba wale watu ambao unakuta wakikuja kanisa, they are the same people utawaona wakifanya betting kwa sababu wamesahau kwamba kuna Mungu ambaye anawawezesha. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio hao. By the way, unajua wale watu wengi ambao wanaenda kwa diviners ama kwa waganga na watu wengi ni vile tu hawaendagi Jumapili kwa sababu Jumapili wako church. Bwana Yesu asifiwe. Na hata waganga wanajua hawaweki appointment za Sunday kwa sababu wateja wengi pia ni wateja upande huu. Ni roho tu, roho zinakuwa nini? Hafifu, na saa zingine tumaini linaisha haraka. You know, when you are weak, you have a weak heart. Your hopelessness sets in fast. And unajikuta kwamba mahali ambapo ungetumia mbinu na njia za kiungu peke yake, sometimes you want to even try human ways. Bwana Yesu asifiwe. The reason why we keep coming back to renew our covenant with God is that because our hearts have wandered away. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. There are times tunajua kwamba the one who died for us, our way to communicate with him ni kumwamini yeye na ni kuongea na yeye katika maombi, ni kufanya nini? Kufunga na kuomba, kuongea na yeye, kutiwa nguvu na neno lake. Lakini pia saa zingine kuna wakati ambapo tunaenda tunapata wosia kutoka sehemu zingine because our hearts are weak. Ezekiel, in the book of Ezekiel, Nabii Ezekiel akasema kwamba in Ezekiel chapter 16 verse 30 ya kwamba roho ya mwanadamu ni nyepesi. Amen. The reason why we come to confirm or to renew our covenants is because we know that in the course of things, either bad or good, roho zinaweza kufanya nini? Actually, one of the servants of God ambaye alikuwa inaitwa Ayubu, the book of Job chapter 1. Every time he will do what? Every time alikuwa baada ya sherehe kwa nyumba yake na watoto wake, kwa sababu walikuwa na hiyo na hayo mambo ya kufanya sherehe, angeenda mbele za manani, mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amtolee dhabihu, isijekuwa katika furaha, katika yale mambo ambayo tumepitia, wana wangu wamefanya kitu kimoja ambacho hakiwiani na mpango wa Mungu juu ya maisha yao. Praise the Lord. The reason why we come to continue renewing our covenant with God, reminding ourselves that we are a people of covenant, is because in the process of time, or in the process of doing the things that we do every other day, sometimes our hearts will wander away. Amen. Hallelujah. Alafu anasema katika tuna jambo lingine ambalo linafanya tunakuwa na mazoea ya kufanya upya agano zetu na Mungu kupitia kwa agano hili la jipya, the new covenant, ni kwa sababu tunataka, we want to lay a greater engagement upon ourselves. Ni kujitwika mzigo wa kwamba sisi ni washirika katika agano hili. Praise the Lord. Hallelujah. We come so that we can energize ourselves again. Tunakuja kujikumbusha yale mambo tulifanya so that we again energize ourselves. The Israelites had a way. Yale mambo yalifanyika nyakati za kale. Wana wa Israeli kila wakati walifanya ukumbusho wa mambo hayo. Praise the Lord. And because of that, they would keep asking themselves, what happened during this time? Ya kwamba wakati huu Mungu aliwafanyia hivi na hivi baba zetu. Amen. For the record, kitu kama the Passover feast, wanaifanya kwa sababu gani? You know, they don't do it every other day, but it is a memorial. Hallelujah. Because it's a way of energizing themselves again. Ya kwamba wakati tulipokuwa utumwani, wakati tulipokuwa tumegandamizwa katika nchi ya Misri, Bwana kwa mkono wake wenye nguvu na kwa upanga wa malaika wake wa uharibifu aliwamaliza the firstborns of Farao, na sisi wenyewe kwa mkono wake akatutoa kutoka kwa nchi ya utumwa akatupeleka katika nchi ya ahadi. Amen. Praise the Lord. When we come to renew our covenant, we remind ourselves ya kwamba wakati hatukuwa na jina, Yesu Kristo akafa msalabani, tukafanyika wana wa Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. And you know, mambo mengi yale tunasoma hapa were not for the new covenant. These things are domiciled kwa ni mambo ya wana wa Israeli. Hallelujah. Ni watu wa ukoo wa Abrahamu. But because of Jesus Christ, yeyote aliye muamini alipewa uwezo wa kuwa mwana. Sasa si mambo ya Wayahudi tena, ni mambo ya yeyote afanye nini? Atakaye muamini Yesu Kristo. Anybody who is a partaker of the new covenant becomes now a son, and for that reason a heir. Atakuwa ni mrithi wa ufalme wa mbinguni. In the previous order of being an Israelite. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati huu anasema kwamba wakati nitakapofanya agano hilo na wana wangu, Bwana Yesu asifiwe. Halitaondolewa. Yale maneno nimesema hayataondoka mpaka misingi ya ulimwengu igunduliwe, mpaka mbingu zipimwe. Hallelujah. Amen. And that proudly when we come before God, we are reminding ourselves that when we did not belong, He brought us close to Himself. Amen. Hallelujah. The other thing, the other point we consider when we come for covenant renewal ni kwamba mwanadamu ni wa kusahau. Mwanadamu ni wa kusahau. In the book of Deuteronomy 4 and verse 23, tunakumbushwa, be careful not to forget the covenant of the Lord. Be careful. Kwa sababu neno hili linaelekezwa kwa wanadamu, kwa sababu mwanadamu ni wa kusahau. Saa zingine na mara nyingi tunasahau kwamba sisi ni wana wa ahadi. Haleluya. Sisi ni wana wa agano. Tunasahau na tunatoka. Let me tell you something. I had a friend once. Once, kwa sababu siku hizi ni he's late, eh? Alituacha and he was a dear friend and he gave me an amazing story. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka iwe funzo kwetu mambo haya ya kwamba wakati mmoja katika one of the times in our country kulikuwa na wakati kulikuwa na michafuko sana. I'm not talking about 2007, I'm talking about previously kulikuwa na vitu zinaitwa tribal clashes. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu sitataja majina, sitataja ametoka mahali gani, kwa sababu watu wengine wanaweza kumjua. Na akawa alikuwa na kipawa cha ufundi, na akawa alikuwa anatengeneza bunduki, homemade guns, alright? Alikuwa anatengeneza homemade guns za kusaidia jamii yake kupigana na ile shida ambayo ilikuweko. Amen. Na wakati mmoja so akajulikana, na alipojulikana na wadi kaenda, watu wakatoka, kuna kikosi kilikuwa kinaitwa Special Branch, kikatoka Nairobi kikaenda mpaka kijiji cha kwao, na mahali alipokuwa anafanyia kazi, by the grace of God, part ya wale watu walikuja, kuna mmoja ambaye alikuwa ni wa kabila lake. Bwana Yesu asifiwe. Na walipokuja wakati ambapo wanafanya nini ili kumshika, yule ambaye alitumwa aende akaspy kama yuko kazini kwake, alienda akamwambia bila kumsalimia na bila kumwangalia, akamwambia, unaona hivyo huko, dakika ikienda kuisha moja ama mbili, uwe umetoka hapa na umeenda mpaka mahali miguu yako inaweza kufanya nini kufikisha, kwa sababu kuna hatari. Na kwa sababu alikuwa anajua shughuli ile alikuwa anafanya, na mtu ambaye mtu mwerevu ni mwerevu, akajua vile ameambiwa. Alitokea mlango wa nyuma akaenda akaingia barabarani. Alikuwa anaona gari inaenda upande huu, anaisimamisha. Ikipita anaona ingine inatoka upande huu ikienda upande huu, anaisimamisha, because anataka kuondoka hapo as fast as possible. Na akiwa hapo barabarani akaniambia, akaona gari aliposimamisha ya kwanza na ya pili, na akajua kwamba sasa dakika inaweza kuharibika ashindwe. Akasema kwamba aliomba Mungu akamwambia, Mungu, ukinitoa hapa nitakuishia miaka yangu yote, ukinitoa hapa nitakuishia. Basi ikakuja. Alipofanya hivyo, basi ikasimama. Iliposimama akauliza, unaingia wapi? Akauliza, nyinyi mnaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa hii basi ni ya kwenda Mombasa, hata mimi naenda Mombasa. Akaingia. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoingia ndani, alipoitishwa pesa, akafanya hivi, akakuta pesa zile alikuwa nazo zilikuwa kidogo. Aliuliza ni pesa ngapi? Akaambiwa, akasema mimi sina hizo, zile niko nazo zitanifikisha wapi? So akaenda, he had an argument with the operators mpaka mahali aliambiwa mahali zimeishia ni mahali kunaitwa Voi. Bwana Yesu asifiwe. That is the only town I will mention because anyway, ungejua kwamba ninaongea mambo lazima awe kama ni rafiki yangu na ni wa zamani, lazima alikuwa ni Voi. Praise the Lord. Lakini alipofika Voi, alipotoka hivyo ni kwa sababu ni mtu alikuwa na ujuzi mwingi, akaweza kuingiana na watu kwa haraka na akaanza kufanya kazi. Lakini akasahau kuna kitu alikuwa amemwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So 7 years later, 7 years akiendelea na maisha yake. Sasa ameendelea, sasa yuko sawa maisha yake, hata hasikiki. 7 years later, kama vile kwa ile kazi yake ya kwanza gari za polisi zilikuja zikavurika, hivyo hivyo 7 years later zikaja zikazingira. Lakini this time round hakuwa na mtu akumwambia uende na baada ya dakika moja usiwe hapa. So akachukuliwa akawekwa kwa buti. And for a whole month akapigwa, akateswa, akiambiwa aonyeshane bunduki, akafanywa nini, Akiwa kwa sel, kwa sababu hata hajui ni wapi alikuwa anafungiwa, akakumbuka kuna kitu alikuwa ameapiana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo aliokoka bila kuombewa na watu. Yeye alitoka kwa sel na ushuhuda wa kuokoka. Hakuja ati kusema kwamba ati mimi nataka mtu akuniombea. So yule mtu alikutana naye wa kwanza amesema nimeokoka. Alikuwa na ushuhuda wa kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka kwake hakuwa ati ni event ambayo imepangwa na watu. Yeye alitoka kwa sel akiwa amefanya nini? Ameokoka. Hizo seli za kuwekwa kwa maji na nini na nini. And can you imagine immediately wakati ambapo yeye mwenyewe alijipeleka kwa swala ya toba. Alipotoka baada ya mwezi mmoja na nusu, hakushtakiwa na hakufanywa nini, lakini aliachiliwa. Kwa sababu alikuwa anachapwa, anasema wacheni niende nikawaambie mahali ziko. Anawapeleka kwa msitu ule ambao uko karibu. Wanaenda anasema sasa mimi sijui hiyo. Mimi nilikuwa nataka tu muache kunichapa. Bwana Yesu asifiwe. So what is the essence of this story ambayo ninasema? Nilikuwa nasema ya kwamba mwanadamu ni wa kusahau. In the book of Deuteronomy wanaambiwa, be careful not to forget the covenant of the Lord. Mwathani agocwo. Angalieni msije mkasahau agano ambalo mmeweka na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo wakati tunakuja kurenew our covenant, tumekuja kusema, kujiambia kwamba kwa sababu sisi ni wanadamu na mwanadamu ni wa kusahau, na kuna mambo ambayo labda tumeingia 2020 tumemwambia Mungu, ukinifanyia hii na hii na hii, na kwa sababu ulikufa msalabani kwa sababu yangu, nitakutumikia, nitajitolea, kwa sababu agano ambalo tuko nalo ni agano la milele, kwa sababu utalinda nyumba yangu, utafanya mambo nami nitafanya A B C D. Praise the Lord. Mwanadamu ni wa kusahau, ni wa kusahau. Ndio sababu tunafanya renewing our covenant so that we tell God mahali tumesahau, hatukufanya yale mambo ambayo tuliagana na wewe, tunaomba utuangalie na jicho la huruma kwa sababu wewe ni Mungu. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Si huyo tu ambaye alikuwa na bunduki za kujitengenezea. Kuna watu walikuwa na bunduki zingine za aina nyingi. Watu hapa wamebarikiwa, watoto wao wamesoma, watoto wao wamemaliza shule, wamepewa kazi. Yet kuna mambo labda tulikuwa tumemwambia Mungu tutafanya kwa sababu ya hiyo neema ambayo umetuonyesha, kwa sababu ya huruma zako juu ya familia zetu, kazi zetu na mambo mengi. Let us be careful to always remember or remind ourselves yale mambo ambayo tumesema tutafanya chini, tukiwa chini ya agano jipya, because when we make that vow, we vow before a covenant keeping God. Bwana Yesu asifiwe. Yeye kwa upande wake hatawahi kukosa kufanya yale ambayo amesema. Na jambo la mwisho ni kwamba Isaia 28 na mstari wa 9 kwenda hapo 10, kuna kitu kinaitwa ignorance and blindness of mind. Mwanadamu ana hiyo. Kuna upumbavu. Upumbavu si tu si la aina ile watu wanafikiria. Upumbavu ni ignorance. Hallelujah. Na the brightness ama unaitwaje? Upofu wa akili ambao unafanya mwanadamu kusahau ya kwamba ako katika agano, ana operate under a covenant. Praise the Lord. Na anasema katika kitabu hicho Isaya akawa anasema kwamba at some point baada ya mtu kwenda sana, anasema kwamba ni nani anafunzwa? Who is being taught here? Ni nani huyo? Who is he trying to teach? Ni nani huyo anajaribu kufundisha? Kwa sababu tunafika mahali tunajua kwamba tunajua kila kitu. Inafika mahali anasema kwamba sasa imekuwa ni too much. Do this. Do this. Sheria hapa, sheria hapa. Saa zingine mambo hayo mwanadamu anachoka haraka, na haswa wakati this is a problem, wakati ambapo maisha ya mtu yanaenda vizuri. Amen. Hallelujah. So it is always good to remind ourselves that we will never, the laws of the Lord, sheria ya Mungu, yale mambo ambayo ni maagizo ametoa, tusiyachukulie kama ni mzigo kwetu, lakini tuyafanye. Tuyafanye wakati ambapo watu wanaweza kufanya mambo na agizo, na wanaweza kutembea kupitia wanaweza kukeep maagizo ya Bwana, wanaweza hata kufanya mambo magumu wakati wako katika shida, lakini wakitolewa katika shida, saa zingine wanaona kwamba hayo maagizo yanakuwa mzigo. Amen. Hallelujah. Wakikuyu kuna wimbo wanasema ndakaire Jehova. Kuna mahali wanasema ngiona ta ndaiganĩra ngĩri.
Ranĩrwo nĩ gũkaĩra Jehova na rĩrĩa ndĩna ma ũrĩa ngũri thĩna maingĩ no rĩo ngũririka. Mimi achaneni. We have this problem. When we are going through hardships, we are very quick to honor and to walk according to the rules of God. Lakini wakati ambapo tumetoshereka na maundu ni mega, mambo yanaenda vizuri, then we wander away and then we start considering the instructions of God as burdensome. Tunasema hii sheria imekuwa ni sheria mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi watu wanasema kwamba ukiongea kizungu sana wanasema una kizungu mingi. Si ni kweli? Kuna wakati ambapo watu wanaambia Mungu hata yeye naye ana sheria mingi. Wakati mambo yao yanaenda vizuri. Wakati mambo yanaenda vizuri. So wanaanza kuona sheria za Bwana zimekuwa. So as we come to renew our covenant, we are telling God ya kwamba instructions zako, yale mambo ambayo umesema ya kwamba tutafuata, we don't find them burdensome. In fact, we enjoy kwa sababu tunajua kwamba wewe ni msaada wetu. Hauwezi kutupimia kitu ambacho sisi hatuwezi kubeba. Hauwezi kusema kwamba tupitie katika njia ambayo wewe hauko pamoja nasi. In fact, hautatupeleka katika mambo ambayo neema yako haitutoshi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na kwa sababu muda unaenda sana, praise the Lord. Nataka kumaliza kwa kusema hivi kwa sababu siku ya leo ni siku ya kuomba. Nyakati ambazo sisi tunatakana kufanya covenant renewing ni wakati ambapo labda tumeanguka katika dhambi. Amen. When we fall into sin, ni vizuri kukumbuka ile agano ambalo liko, kwa sababu it's an everlasting covenant. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunatakana tu kufanya nini? Kurudia mahali ambapo Bwana, kwa sababu yeye hajaondoka, sisi ndio tumeondoka. Amen. Hallelujah. Jambo la pili ni wakati ambapo we have been publicly humiliated. Kuna wakati ambapo inafika mambo yetu yanaenda, maisha yetu yanakuwa hata watu wakituwatazama wanaona jinsi ambavyo tumegandamizwa na mambo ya dhambi na ugumu wa maisha. Inafika mahali kwamba hata watu wakitaka kuongea na kupeana history na kupatiana example, wanapatiana na sisi. We are humiliated before people. We are even the devil will even humiliate us before God. Wakati wa kufanya covenant renewal ni wa kumrudia Bwana, ni kusema kwamba ni kweli mahali ambapo niko si mahali ambapo ninastahili kuwa. Bwana Yesu asifiwe. But I know that you have a perfect plan for me because your word is everlasting. Praise the Lord. Kile ambacho umesema juu ya maisha yangu ni cha kudumu. Na tunamuona mfalme ambaye anaitwa Hezekiah katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 29 mstari wa 8. Yeye mwenyewe, and especially in verse 10 akisema kwamba I intend now to make a covenant with God. Baada ya the nation kuwa humiliated na kupitia kipindi kigumu, anasema I intend to make a covenant with God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anajua kwamba tukirudi katika agano, hapo msaada wetu huko, hapo neema ya Bwana inatutosha, hapo huruma zake ni nyingi. Amen. Haijalishi aibu yetu imekuwa namna gani, haijalishi watu wametudhihaki kiasi gani, but I tell you, when we come back to the covenant, the everlasting covenant, the new covenant, mambo yote yanabadilika. Wale ambao hawakuwa na jina, wale hawakuwa na hadhi, wanainuliwa tena, na Bwana anawafanya nini? Anawarehabilitate, because he's a God who restores. Amen. Praise the Lord. And then nyakati za mageuzi. Amen. Nyakati pia za mageuzi, nyakati za times of reformation, times of restoration, ni nyakati ambapo saa zingine kuna mageuzi yanakuja kwa maisha yetu. When the foundations are indeed shaken, kuna kuja na mambo katika maisha yetu, misingi ya jamii yetu inavurugika kwa sababu watoto wameingia kwa mambo ambayo saa zingine hata sisi tukiwa Wakristo hata hatutaki mtu mwingine asikie, kwa sababu ndoa zetu zimeingia mahali ambapo we cannot even explain what is happening. Wakati misingi ya ndoa inavurugwa, wakati kiroho tumeanza kushuka kiasi kwamba mtu ambaye alikuwa na moto wa kuja kwa nyumba ya Bwana, moto wa kutumika, inafika mahali nasikia ni kama kwamba umeingiwa na ulegevu, ni kama umekosa tena hamu na hata haja ya kumtumikia Bwana. Mtu ambaye alikuwa anajitolea, mtu alikuwa ambaye anatoa mali yake na akaona baraka za Mwenyezi Mungu, akasikia kwamba ameanza kuingia na ulegevu.
Lakini ni kwa sababu muovu shetani anajua mahali ambapo wale watu wanaoperate katika the everlasting covenant ni kwamba wana baraka ya hapa ulimwenguni na wanazidishiwa katika kupewa ufalme wa mbinguni na maisha na maisha yasiyo na mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Akijua hivyo, yeye naye anaingia katika mpango wake, ni aje aharibu, ni aje aibe na hatimaye auwe. Praise the Lord. During these times when the foundations are shaken in your spiritual life, in your family, in your business, in your, katika lile jambo lote ambalo umekuwa ukimtumainia Bwana na unaona kwamba kumeletwa misingi imetingika. Now these are the times that again you come and renew your covenant with God. Nikumwambia Bwana, bado natambua neema na huruma yako. Hallelujah. Ambazo they are attendant, the attendant grace and mercies ambazo ziko katika the everlasting covenant. So Bwana anatuambia huo ni wakati wa kuja kufanya nini? Kufanya agano tena. Wakati wa, when we have a testimony of thankfulness. Na najua kwamba watu wengi wamekuja kwa njia hiyo. Wakati ambapo you have a testimony of thankfulness. Mtu mmoja akasema kwamba, lile jambo ambalo linaweza kukuangusha kwa haraka, it is your previous victory or success. Si tumesema kwamba mtu akiona kama ametosheleka anamsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati ambazo umefaulu, nyakati ambazo biashara yako imesimama, nyakati ambazo watoto wako wanafanya vizuri, nyakati ambazo mume wako ni mume kuliko wale wengine wote, kwa sababu wakati wengine wakilia na wakilala nje, wewe mume wako ni mzuri zaidi. That is a time to go and renew and affirm your covenant as a partaker of the covenant of grace. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo Bwana amekupatia victory over something, wakati ambapo watoto wako wamesoma, wakati ambapo, for example, right now we are also saying that we have classes that are going to write the exams this year. Si ni kweli? Si huu mwaka wa March tuko na wanafunzi ambao watafanya mitihani. It is by the grace of God. Si tulitoka kwa COVID, kuna watoto hawakurudi shule, lakini wako bado wanaendelea na masomo, bado wanang'ang'ana, bado wako na focus, bado wanataka kutoka na kitu shuleni. And some of us are even lucky. Kuna wengine watafanya March na wengine watafanya December. Ni baraka double double, ama wengine wanasema si baraka double double. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wakati wa mambo kama haya, it is a time to come and renew your covenant with God. Because nyakati kama hizi, when you have a testimony of thankfulness, it is a beautiful time to come before the Lord. Amen. Na ndio nimalize kwa sababu nataka kuomba. Ni wakati ambapo pia tuko na kitu kinaitwa seasons. Times, seasons are also an appropriate time to come and renew our covenants. The Lord has given you 365 solid days. It is the end of the year, it is the beginning of a year, it's a season. Bwana Yesu asifiwe. Majira ni muhimu sana. Ni majira ya mavuno, ni majira ya kuvuka mwaka, ni majira ya kuanza mwaka, in fact ni majira you are celebrating, ni anniversary ya ndoa yako. Anything, make it your business to always renew your covenant with God during seasons za mambo ambayo yanakukumbusha kwamba this far ni Mungu amenileta. Hallelujah. Because the beauty about seasons is that you always celebrate something that has happened to you. When you talk about a season, ukiwa kwa season ni kusema kwamba kuna mahali ambapo umetoka ndio ufike hapa. Amen. Hallelujah. Na kwa sababu Mungu ndiye, yeye ndiye Mungu anajua udhaifu wetu. And I'm happy because of what we have seen in the Bible, that from the time of the Adamic covenant to the time of the new covenant, kutoka wakati wa agano la Adamu mpaka mwisho wa wakati wa huu wa agano jipya, ni Mungu mwenyewe amekuwa na hiyo biashara ya kufanya agano jipya na jipya na mwanadamu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anatupenda, kwa sababu Mungu anatujali, kwa sababu Bwana alituumba akiwa na kusudi na hataki tupotee, hataki tupotoke, anataka tupitie zile njia ambazo zinastahili kwa utukufu wa jina lake. Amen. Na kwa sababu hiyo tumekuja. Every time there was a covenant, every time there was a covenant, there was something that was raised as a memorial. Wakati wowote kulipokuwa na agano lilipofanywa, kulikuwa na ishara. There was a memorial that was raised ya kusema kwamba I have entered into this covenant. Bwana Yesu asifiwe. Nimeingia katika agano hili. Na tunaona watu kama Yakobo. Maandiko yanasema kwamba wakati alipobarikiwa na baba yake Isaka badala ya ndugu yake Esau, na akawa anakimbia. Maandiko yanasema kwamba alipoenda mahali na akiwa katika ndoto akaona mbingu zimefunguka, akaona Akaona malaika wakishuka na kupanda, na akaamka akasema kwamba nilidhani niko jangwani, kumbe niko katika malango ya mbinguni. Na akasema kwamba nitafanya agano na Mungu mahali gani? Hapa. Praise the Lord. And he affirmed the Abrahamic covenant. Na akachukua, na kwa sababu hakuwa na kitu, alitoroka kwa nyumba ya baba yake vile alivyokuwa. Maandiko yanasema kwamba lile jiwe alikuwa amelalia aliliokota na akasema kwamba this stone is going to be a memorial. Praise the Lord. And since time, watu ambao wameingia katika agano, they have always held something. Something that would cost you something. Kitu ambacho unasikia kwamba kinagusa moyo wako na kinakuwa ni ukumbusho ya kwamba siku hii nilifanya agano upya na Mungu. Amen. Praise the Lord. And I know, nataka tusimame. Nataka tusimame wakati tunaingia kuomba. Nataka kujua kuamini kwamba wale watu ambao tumekuja hapa siku ya leo, tumekuja because I may not sufficiently address kile ambacho mtu amekuja nacho katika fikra zake wakati alipokuja kufanya agano na Bwana. Haleluya. Kuna wale ambao wanatoka katika majira magumu, kuna wale wanakuja na testimony of thankfulness. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao they are seasonal and they are looking forward to something beautiful happening in the season that is coming. Kuna watu ambao wanatazamia kwamba kuna jambo jipya ambalo linaenda kufanyika. Kuna mtoto wangu ambaye anaenda kufanya class 8, kuna mtoto wangu ambaye anaenda kufanya form 1, form 4, na nataka kuingia katika kufanya upya agano langu na Bwana, ya kwamba alisema kwamba watoto wetu hawatakuwa mikia, watakuwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule mtu ambaye anakuja kusimamisha biashara yake, kuna yule mtu ambaye anakuja kuleta kazi yake, kuna yule mtu ambaye anakuja na shukrani. Kila mmoja wetu kuna mahali ambapo anahitaji neema na huruma za Bwana katika jambo fulani, aidha mahali ametoka ama mahali ambapo anaenda. Praise the Lord. Hallelujah. Tumpigie Bwana makofi kwa sababu ya kutupatia nafasi ya kuwa katika nyumba yake. Amen. Praise the Lord. Na niseme kwamba the most important thing about the new covenant is that it's a covenant of salvation. Amen. Ya kwamba kile kitu kikubwa sana, and the best way to seal it, utasema kwamba na tuna and we are sealing it with an oath, ni wakati ambapo tunasema kwamba ninapeana maisha yangu kwake Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi, anielekeze, aniongoze, anihudumie, nimtumikie mpaka mwisho wa maisha yangu. Amen. Hallelujah. That's how our covenant goes like. Na siku ya leo, the first covenant that we want to affirm, the first covenant that we want to renew is that covenant of grace, mahali ambapo tulipata msamaha wa dhambi. Amen. Na ndio maana tunasema Amazing Grace, lakini nilikuwa nataka tuimbe na Kikuyu. Amen. Hallelujah. Siku tunajua wimbo utugi wa magegania niguo tukuina tukiprepare guka mbere ya Ngai, because it's a covenant of grace. The very first thing that happens is salvation. Amen. Oh, to iwa shuka na mshuko wa kimbingu, Bwana, upate mahali katika mioyo yetu. Kwa wale ambao wanakuja kufanya upya agano nawe Bwana siku ya leo, tunashukuru kwa sababu ya kujua kwamba umewatoa mbali. Tunashukuru kwa sababu tunakusogelea tukijua kwamba una huruma nyingi. Wewe Bwana una neema nyingi. Tunakuja mbele zako tukiamini kwamba hakika mfalme wa amani, nguvu zako zinatutosha. Watu hawa Bwana wanakuja mbele zako wakishuhudia neema zako, wakisema kwamba neema yako ndio imewafikisha hapa, wakisema kwamba neema yako ndio itawapeleka, ndio itakayowainua dhidi ya viambaza na changamoto ambazo zinaweza kuwa katika maisha yao, katika maisha ya familia yao. Bwana, unajua roho zao, unajua kile ambacho wamekuja kuinua siku ya leo. Wale ambao wamekuja kuinua kazi zao, kuinua biashara zao, kuinua familia zao, kuinua watoto wao, hata kuja kusimama mfalme wa amani na kusherehekea neema hiyo ambayo Bwana uliashiria juu yetu. Wale ambao hatukuwa na jina, ukatupatia jina ambalo ni kuu kuliko majina yote. Wale ambao walikuwa mbali, ukawaleta karibu. Wale ambao hawakuwa na hadhi, mfalme wa amani, ukafanya watu wa amani. Wale ambao hawakuwa na vipawa, ukawapatia pia na karama za kiroho. Bwana wa amani, tunashuka miguuni pako, tunaamini kwamba unaenda kufanya jambo jipya. As we come To renew our covenant with you, God. We pray that your grace will be sufficient. Lord, in the name of Jesus. Hawa watu wanapitia mambo mengi, familia zao zinapitia mambo mengi, watoto wao wanapitia mambo mengi. Kwa jicho lako la neema na huruma yako nyingi, waonekanie katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa sababu tunajuana na wewe, kwa sababu mfalme, wakati ambapo hatukuwa tunakujua, ulitupenda na upendo wa kiajabu, ukatutumia mwana wako wa pekee Yesu Kristo, akafa msalabani kwa sababu ya dhambi yetu. Bwana, tunakuja kusema ni asante. Tunakuja kwamba tunasema kwamba katika udhaifu wetu ya kwamba mkono wako utatutosha, utatutia nguvu na utatushikilia. Ni asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye yuko katika kikao hiki. Bwana wa amani, sikia maombi yao Bwana wa amani. Kuna yale mambo ambayo yanawako nayo katika mioyo yao, Bwana wa amani, yapokee yakiwa maombi na uwarudishie, kwa sababu wewe ni Mungu. Wewe umesema tukuite nawe utatuitika. Umesema kwamba kilio chako Bwana chetu Bwana kimekufikia, na ukasema katika kitabu cha nabii Isaia ya kwamba hata kabla hatujaomba umesikia, kabla hatujasema Bwana umejibu. Fanya hivyo katika maisha ya wapendwa hawa katika jina la Yesu Kristo. Tunakuona ukiingia katika familia Bwana na ukileta uponyaji. Tunakuona ukiingia kwa watoto Bwana na ukibadilisha mawazo yao. Wale ambao Bwana walikuwa wamesahau umuhimu wa masomo Bwana utawarejesha katika njia zako. Wale ambao Bwana wamekosa tumaini utawarejeshea tumaini, mfalme wa amani, because you are a God of restoration. Wale ambao Bwana wamejaribu biashara na zikawa zimeanguka, Bwana wa amani, tunaingia katika majira mapya ya kuoperate chini ya neema na rehema zako na huruma zako nyingi, mfalme wa amani, wafungulie milango katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao Bwana wa amani wameambiwa mambo yakawa magumu kwa sababu ya afya zao, tuna cancel ripoti zote za wanadamu na ripoti ambayo Bwana tunaashiria kutangaza na kuongea na ripoti yako, kwa sababu wewe unatangaza kwamba kwa mapigo ya Yesu Kristo wale ambao ni wagonjwa wamepona. Bwana wa amani, tunajua kwamba umesema pia katika neno lako that you are the great physician and the Lord, in the name of Jesus, ulileta neno lako ili tupone. Kuna wale Bwana shetani amekuwa akiongea na akawafanya Bwana wasikie kuishiwa na nguvu, wakasikia kama watafilisika, wakasikia kwamba ni kama wamefika mwisho. Hata siku ya leo Bwana, sauti yako ndio tunataka, inasema kwamba wale ambao ni masikini waseme ni matajiri sasa katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao walikuwa ni masikini wa kiroho Bwana, ninajua kwamba unashukia Bwana na vipawa vyako vya kiroho, karama mfalme wa amani za kutenda kazi, waashirie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa sababu Bwana umesikia maombi ya wapendwa hawa. Na sasa Bwana, mahali popote Bwana agano lako lipo, kuna ishara mfalme, na wapendwa hawa Bwana katika mikono yao wameshikilia mfalme wa amani vitu ambavyo Bwana wanataka viwe kumbukumbu ya kwamba siku ya leo they have made a solemn vow, Lord, in the name of Jesus, to renew their covenant with you again, Lord. And Lord, in Jesus' name we pray, kwa sababu wewe ndiye Bwana mwanzilishi wa agano hili, agano la neema, agano la wokovu, agano la baraka, agano la uregesho, agano la ukuhani, agano Bwana la ufalme. Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunainua mikono yetu na kile ambacho tumeshika tukiwa tumesaidiwa na wewe, kikiwa ni ishara ya kwamba Bwana hapo hatutatoka. Tunahitaji neema yako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji ufalme wako, ukuhani wako ni sehemu yetu katika jina la Yesu Kristo. Watoto wetu Bwana, ambao umesema kwamba sisi Bwana ufalme wako ni wetu na watoto wetu, hata wao mahali popote walipo Bwana, tunawatangazia kwamba hawataongozwa na ufalme mwingine isipokuwa ni ufalme wako katika jina la Yesu Kristo. Tenda muujiza katika maisha yao, tenda muujiza mfalme wa amani. Usiache majira haya mfalme wa amani yapite kabla haujatenda muujiza, kwa sababu wewe ni Bwana. Na sasa amani ya Mungu Baba ipitayo fikra na fahamu za wanadamu wote, ilinde na kuhifadhi mioyo yenu katika kumjua na kumpenda Mungu na mwana wako wa pekee Yesu Kristo. Amani hiyo iwe nanyi mnapoendelea kuingia katika shughuli zenu mkiwa na imani kwamba Bwana anatenda jambo jipya. Amani hiyo muwe nayo mnapoendelea kumtumikia Bwana. Amani hiyo muwe nayo mnapoendelea kuhudumiana nyinyi mmoja na mwingine kama jinsi ambavyo Bwana atakavyowawezesha. Amani hiyo muwe nayo kama kanisa mnapoenda kuinuliwa katika kiwango kingine cha utukufu.
Kwa sababu hivyo ndivyo alivyo Bwana. Nazo baraka za Mungu Baba Mwenyezi, Mwana na Roho Mtakatifu zikae nanyi na kukaa kwenu sasa na hata.